Karibu mchungaji.
Andũ ma Ngai mwĩ aseo? Nyinyi ni wazima? Hata mimi ni mzima, nashukuru Yesu. Leo nitatumia Almighty Bible. Hii kitu ni kubwa. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Jackson Musya. Mimi ni pastor na AIC Mukalala. Nimekutana na ndugu yangu kule AIC Vumbuni. Huko kuna mioto. Huko kuna moto. Na nashukuru sana maana nimepata nafasi nije ni share neno la Mungu pamoja nanyi. Asifiwe Yesu Kristo. Na maana ningependa kũsũvĩa ĩvinda. Are we together? Wacha niseme, Pastor, thank you for praying and may God bless you. Hallelujah. Now, I'd like to share with you, ningependa kusemezana nanyi issue very important sana. In the book of First Kings chapter 17, Wafalme wa Kwanza kifungu cha 17, ni story ya Elijah. Ni story ya Elijah. Hapo ni Elijah akiogopa akimbie. Zile vifungu ziko hapo awali, nila ilungu si vau mbee, tunamwona Elijah akijitokelezea na akiambia Ahab, "Hapatakuwa na mvua mpaka nitakaposema. Until I say so." Na when he said this, maandiko yasema akatoka akakimbia, akaenda pale palikuwa na small stream, na pale akalishwa na kunguru. And after a while, sababu hakuna mvua, the stream ikakauka. Kalũsĩ kakakauka. Are we together? Kakafanya nini? Kakang'ala. Thank you very much. So you know that language. Are we together? Yes. Praise the Lord. Nashukuru sana. Amen. Na katika hiyo hali Mungu akamwambia, "Nimeandaa mwanamke pahali. Ataenda akuweke for a while." Praise the Lord. And she will stay with you mpaka hali hii ikwishe. Asifiwe Yesu. Ndiposa wakati ulipofika, Mungu akamwambia Eliya, "Sasa omoka, jitokelezee. Enda ukutane na Ahab na ufanye 1, 2, 3, 4." And so the previous chapters, tunaona ni pale palikuwa na mapingamizi mlimani Karmeli. Are we together? Maana Ahab alikuja na manabii wa Baali na akaja na manabii wa Ashera, na huko wakapingana na Eliya na Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Asifiwe Yesu Kristo. Na katika kule kumenyana, kama mnavyojua, the Bible says, wakati Eliya alikuja aombe, moto ulitoka mbinguni ukaja kwa ile dhabihu, ikalambalamba hata yale maji yalikuwa hapo. Ukapata kweli huu ni muujiza wa nani? Wa Bwana. Na kwa sababu ya yale yaliyopatikana hapo, the Bible says immediately Eliya akasema, "Hawa manabii wa Ashera, wa Baali, wacha wa Ashera, wa Baali washikwe, wakamatwe." Na wakaenda wakauawa kwa upanga wote. They died. Tell your neighbor, they die. Simwambie they died. Wakafa. Are we together? And so Eliya anahisi ni kama there is revival in the air. Praise the Lord. Ndio akaamkia verse 1. The Bible says, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe, atũma mũtumĩa, ti sawa ĩndĩ, akimwambia, "Miungu wanifanye hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo ya hao ulioua." The Bible says immediately alipoona hayo, ndugu nduthe akaenda. Are we together? Nduthe. Jamaa akafanya nini? Akaomoka.
Are we together?
Yes.
Hebu look at your neighbor. Look at your neighbor. Mwambie, "I decree and declare, you shall not sleep." Leo ningependa kuongelea kitu muhimu sana kwa watu wa wakati huu. Praise the Lord. Na ni kitu ambao hatupatangi kusikia katika kanisa, kwa sababu kuna ile tabia ya kanisa, kuna vile tumegawa reality. Kuna mambo ya kiroho na kuna mambo ya kidunia. Kwa hivyo vitu vingi ukivinena, watu wanawaza ni kama mambo ya kidunia, na kwa hivyo hawafikirii, and yet it is a real problem, na inaathiri watu hata mpaka kanisani. Are we together? Yes. It's very important. Na hiyo jambo leo tu ni depression. Look at your neighbor, muulize, "Are you depressed?" So muulize, "Are you depressed?" Are we together? The Swahili word for depression ni msongo wa mawazo. Ni ili kitu ujue ni serious sana. Globally, according to World Health Organization, 300 million people today are living with depression. 300 million. Hii kitu noma. And it is the leading cause, the leading cause of disability. Na inaathiri makampani na inaathiri countries, because mtu akiumwa na kichwa ama akiwa amekuwa substance abuse ama amefanya suicide, they kill themselves, wanajiumiza, na ni jukumu la wale ambao wako hai kuangalia hawa watu. Those people don't perform. They fail in their exams. Ulilipa shule fees, ukauza ng'ombe na mashamba, lakini because of this problem inaitwa depression, napata vigumu kuangalia hawa watu. And they are a cost, I tell you. Kupeleka hospitali na matibabu, it is very expensive. It is costing nations and companies. And unfortunately, hii ni kwa wanarika, 800,000 youth every year die through suicide, which is caused by depression. Hatuwezi ignore this reality. Are we together? Hata kama iko katika ile reality ya secular world, it is time we confronted this thing. Ana kwa ana. Kenya, I think my sources are correct. 2020, it was established Kenya is the sixth most depressed country in Africa. Yaani twĩ namba. Yaani tuko ridho msee, tuko namba. Yaani mtu hii akikuja nyumbani na kuambia, "Nilikuwa number 7 out of 54," unamwambia, "Congratulations." Are we together? Kenya iko hapo. Ile inaongoza kule mbele ni Nigeria. Na sasa tushangae, Nigeria iko na almost 100 million people. Kenya ni finje tu. Sasa tuko na wengi in comparison. And so wali establish 1.9 million people in Kenya. In Kenya wako na depression. Sasa kumbuka hivi, ni 1.9 kulingana na wale wameenda matibabu, wale wameonekana. Na kwa hivyo, kwa sababu tuko na upungufu wa wahudumu wa afya, na kwa sababu tuko na upungufu ya facilities ya watu kama hao, because the only place we know right now ni Mathare Hospital. Kuna kwingine hatujui. So kuna wengi really depressed and we are not doing anything about it. One problem of ours, kwa sababu ya ile dichotomy, mambo ya dunia na mambo ya kiroho. When we confront vitu kama depression, tunasema ni mapepo. Unaona mtu ana behave funny funny, hii ni mapepo. Ribo shindwa. Tunakataa na kupinga. We decree and declare, return to sender. I tell you, friend. Haki sisi Ni ajabu, seriously. And that is very unfortunate. Ambia mwenzako, it is unfortunate. Are we together? Kwa sababu, by the way, originally mganga, Wakamba wa kitambo, Waafrika wa kitambo, hata Wayahudi wakati wa Yesu, they did not distinguish between secular and sacred. And so problems were addressed holistically. Na badala ya kuona madaktari ni kama wanatupinga na matibabu yao, tunafaa kufanya kazi pamoja na wao, ili wakidiagnose kivyao, tuna diagnose kivyetu, and we work together. Asubuhi nikiamka, coming this way, nimeambiwa na dereva wa Maruti eti kuwa pamekuwa na accident pahali almost where I stay. Gari imekuja, dereva alikuwa amekunywa, ameingia kwa ditch na ni kama wamekufa watu kadhaa. Na nikasema, hii kitu mbona vile imeenda, watu wataanza kusema ati ni stori za mapepo. Kumethembwa. Kumefanya nini? Kumethembwa. Mayini. Yale ya post election. Hawa walipita nani? Walipita Wavinya. Walipita nani? Walipita sijui nani. Hiyo ni majini. Dereva akaniambia, "Hapa hakuna nini? Majini." Akasema ni kukunywa. Ambapo that's a very good thing. When a doctor akiangalia, akipima damu yake huyo mtu ambaye amekufa, na polisi wanaandika maripot, at the same same time, sisi na mapasta tunasema our perspective about the problem. So there are different perspectives of the same problem. Na dawa si kuisolate wale wengine, ni kufanya kazi pamoja na nani? Na wao. Ili wakisema ni substance abuse, tunasema ni mapepo. Natambua kuwa pombe ni mapepo. So tunaambiwa the more you drink, unavyokunywa zaidi, ndivyo unavyofanya nini? Teleza zaidi zaidi. Kwa hivyo umefungulia akili yako ingie mapepo na ikusumbue na ikuharibu mpaka ufikie kujiua. Ndio maana ukienda hospitali, mimi husema hivi, na urudi nyumbani na dawa, hizo dawa pelekea pasta, mziombee ili zifanye kazi kwa mwili. Maana ukiambia mtu, "Nimekuombea, umepona," dawa weka kando, you will die. Tanzania daktari anaitwa mganga. Tanzania pastor huitwa waganga. Because in truth they do the same work. Ni perspectives na approaches ziko tofauti tofauti. So hatufanyi vizuri tukisummarize every problem mental, tukisema ni mapepo. Hatusaidii watu. Seriously, hatusaidii watu. 2014, a group of researchers walifanya research Nairobi University, and they were able to establish almost 42% of every student, every student in Nairobi University, na watu karibu 10,000, 10,000 na 40% at least wako na depressive symptoms. Yani, 4 in 10. Kama university iko na watu 1000, 400 wako na depression. Kama iko na watu 10,000, watu 4K wako na depressive symptoms. Na kati ya hawa wako na depressive symptoms, are we together? One in every five wako na severe depression. Yaani hii severe, msee, ni lazima uone daktari. Seriously, ona daktari. Na walipopima wakasema, the ones who are most likely to become depressed, number one ni watoto wa first year, majamaa wa first year. I think because ni wapya wapya, are we together? Wana adjust shule. Wengine ni wale wamerudi university and they are married, married students, both male and female. Wengine ni wale wametoka nyumbani ziko economically disadvantaged. Are we together? Amekuja university, iko na shati moja, anaifua usiku, aivae asubuhi. Na kuna vile angependa kuonyesha wengine iko na problem. Wasimchekelee, maana university ni ya kiradhi fulani. Are we together? Na wengine kwa sababu ya poor grades, wamefail, na wakafail, na wakafail. Nitaambia fathe na madhe aje? And the most surprising statistic, Walipoangalia Protestants, wakaangalia Catholics, wakaangalia Muslims, wakasema Protestants are the ones who are most likely to be depressed. Even I myself was shocked. Hadi nikashangaa, Protestants, watu wa CU, chezea Bwana, chezea, chezea Bwana, chezea, ati wako na depression. Seriously? Hii kitu ni serious. Ingine ilifanywa 2013. 2013, between ages 13 to 22, walidiscover in Nairobi, 41.7 students who go to public schools. 41.7. 41.7 students who go to public schools, si private, public, primary ama secondary, in Nairobi, wana demonstrate depressive symptoms. 41.7, msee, ni wengi. Ni karibu 42%. Are we together? Na akasema in the country generally, a quarter of all students generally in public schools wako na depression. A big problem, of course, poverty. Another big problem ni wazazi wao. Because wazazi hawa wana deal na poverty vibaya. Wana deal na unemployment vibaya. They are dealing with terminal diagnosis kama uko na HIV AIDS, ama unaambiwa uko na cancer. The moment ambao uko na cancer, you begin dying slowly. Wengine wako na health conditions kama arthritis, mtambuko. Ambia mwenzako mtambuko. Are we together? Even pregnancy. Umesikia stories za antenatal depression na postnatal. Ama kama we ni Nigeria, postnatal depression. Are we together? Na wengine wako na life events. Wamefiwa na mtu muhimu kwao, ama a traumatic experience akiwa mtoto. Na imekuja kama baggage akiwa mtu mzima. Drug abuse, pombe, sigara. And the more these people do it, the more they are likely to be depressed. And so the question now comes, na wengine pia kuna psychological predisposition. Kuna vile wameumbika kisapsychologically, unapata hawa ni most likely to be depressed. And so this is a real problem, wasee. This is a real problem. Lakini my challenge is how to bring this problem to you. Niwahamasishe, muielewe, muikubali, na mwanze kuact in a way to mitigate hii problem. Maana kanisa kuna vile tumeumbika, kama nimewaambia, kuna mambo ya kidunia na mambo ya kiroho. Na mambo ya kidunia hatufuatilii, hatufuatilii, maana sio ya kiroho. So the best way is to bring a story to you from the Bible. Maana watu wengi wanaheshimu Biblia. Praise the Lord. And so I'm very grateful for a person like Elijah. And I'm very thankful. Yaani kuna vile Mungu alikubali walionakili hii habari ya Elijah, wainakili vizuri ili tuangalie some of those things there. Tuelewe, even the servants of God, even pastors can get so low. Yaani dunia inaweza kuwapeleka chini mpaka upate wako na depression. Pastors are not immune. And that's very important. By the way, na vile mnadeal na mapastor wenu, yeah, seriously nawaomba katika jina la Yesu Kristo, msikuwe kikwazo cha kuwapatia stress. These guys, by the way, are not paid well. And above all, they are dealing with each and every one of you. And I tell you, kama your husband amekushinda, ameshindwa na wewe, how do you expect your pastor to live? Not only with you, but many of you who are here. Seriously. And all of you mko na various strengths kwa kanisa hii. Wengine wako na power, ni wazee wa kanisa, wengine ni chairman sijui wa praise and worship, wengine ni chairlady wa kwaya, na kila mtu yuko na mahitaji yake. Pastor anaumia katikati ye, akisimama hapa akihubiri, ni mimi ananisema. Ebu aambiwe anitoe kwa mdomo.
I tell you, aki nyinyi watu, nyinyi, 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 I am pointing at you. Hebu look at your neighbor. Ambia neighbor, "Pastor amekupoint." Si umwambie pastor amekupoint. Pointed at you. Aki si upointike tu. So, what Elijah shows us, two things very important. Broad, by the way. Na hii story hatuwezi imaliza, si ni sawa? Kuwa katika kila Mkristo ama binadamu kuna zile zinaitwa risk factors, si ni sawa? Zile zinakusukumia upate, you are more likely to be depressed. That's very good ukizijua, because I'll tell you why. Jambo la kwanza, uko na risk factor ya kupata depression kama uko na trauma kule nyuma, kama uko na life event ilikutisha sana. The death of someone, very important. Si ni sawa? Ama a terrible accident. Are we together? Ama pia a traumatic event ukiwa mchanga. Hata pia kuumwa na mbwa. For some people, rape and sodomy, those things are important. When they happen to you, they go together with you for the rest of your life. Are we together? Amen. For Elijah, imagine his story. From the moment Jezebel became queen, alianza campaign ya kusema, "Mungu hapa si Yahweh, Mungu ni Baal." And she began by killing prophets na kufukuzia mbali watu wa Yahweh. Ndio maana Elijah anasema verse 10 and 11 and 14, "I am the only one left. I am the only one left." I don't know how many people he saw wakiuawa. Lakini alibelieve he is the only one who is left. Na zaidi ya hayo anasema, "And they are seeking to kill me." I tell you, that must be painful for that guy. Are we together? Wakati wa 2007, 2008 elections, kuna jamaa kinyozi alikuwa Nakuru. Alibahatika, alikimbia na mwenzake ambao wanafanya kazi pamoja kichakani, na yeye akakwea mti, akajificha kule juu kwa matawi. Unfortunately, beshte yake, mwana na his friend, alikuwa amejificha hapo kwa bush, akidhani hataonekana. Na majamaa wakakuja wakitafuta watu waue, na wakapata rafiki yake pale. Aliniambia, aliangalia live ndugu yake akikatakatwa vipande this way. Alisikia kilio chote, damu ikitolewa ikiisha, na akasikia hawa wakiongea kumhusu yeye. Ajabu ni kuwa rafiki yake hata hakusema kuna mwingine pale juu. Alikufa tu hapo akiangaliwa. Those events are traumatic. Are we together? Amen. And so they dispose you towards depression. And I believe Elijah was depressed because of this. Ingine ni triggers, sema trigger. Yaani zile vitu zina catalyze. Hapa umesoma catalyst. Hapa kuna sema soma high school chemistry. Manganese 4 oxide. Ni catalyst ya hydrogen peroxide. Ina create oxygen ama ni oxygen. Are we together? So kuna triggers. Kwa hivyo trigger ya Elijah ilikuwa yule mwanamke. The same woman who has been killing people. The same woman who might have killed his brothers. The same woman now knows his name. Na amemwandikia barua na amemtumia mzee. Na mzee amemwambia, "Ijulikane kwako, Jezebel is coming to look for you. And tomorrow, a time like this, you will die. You will die." Hey, jamaa, ilimwamsha. I know Elijah alihope patakuwa na revival. Vile moto umetoka mbinguni. Haleluya. Vile fire imetoka wapi? Aliamini patakuwa na revival kama alikuwa Mkamba. Instead ya revival, akapata kifo. The Bible says he became afraid and ran. Na pia kuna risk factor ingine, psychological makeup.
Kuna three, okay, all of us have similar personality traits. Ziko tano. Lakini we have them in different levels. Are we together? So you have the same personality traits I have, but the levels are different. And so that is psychology, by the way. And so, according to psychology, women are more likely to be depressed than men. Because wako na psychological trait inaitwa neuroticism. It is very high in women. It's very high. Na ni poa, by the way. That trait is very nice because it is a trait for anxiety and emotional pain. So ndio maana wanawake hawapendi kusemwa semwa. Mshene, unanisema kwa nini? Sababu kudharauliwa kidogo is very painful kwake. Are we together? From an emotional perspective, women tend to be very high in neuroticism because wameumbika hivyo for a number of factors. Wakifika 13, puberty, they become endangered. Physically because they are smaller than most men, and sexually because they are ready. Lakini pia kuna another reason for being high in neuroticism. Why? Because it makes them better mothers, sensitive to their infants in a way that no man can do. Are we together? So hiyo concern, mtoto amekula, mtoto ni mgonjwa, ameamka, unaona mwanamke amekaa siku 3 bila kulala. It is this trait. Maana anashughulikia mtoto na haezi penda kumwacha. Acha mtoto mwanaume, hutaamini. Hautaamini, they are low generally in trait neuroticism. But not all men are that way. Even some men are very high in trait neuroticism. That is why watu wengi huchekelea Elijah. Wanasema, "Elijah, mwanaume, akatoa miracle kutoka mbinguni mpaka duniani, akaogopa sauti ya mwanamke." Most likely because he was also very high in neuroticism. Are you together? Very high in it. Another psychological trait ni conscientiousness. Managers are very conscientious. Kwa sababu kama wewe ni very high in conscientiousness, ina mean uko na the will to act. You plan and you implement. Conscientious people are planners and implementers. They don't stay bure. Hawakai bure. They make good bankers. Watu wa accountants, they are very good in accountancy. They make good teachers. Uliza msee, lesson plan, lesson scheme. Wanaziorganize na wanafanya vizuri. Praise the Lord. Amen. They are good managers and administrators. Lakini kama you are low in conscientiousness, hawa ni wale watu wanasema, "Nilisoma na sina kitu ya kufanya, sijaajiriwa." Sijafanya nini? Pastor, mawĩa mathelile. And a good example is Elijah. Hebu fikiria, 3 years he did nothing isipokuwa kujificha kalũsĩnĩ. Kwa kĩla kĩveti ndiwa. Na wamũkũlya vaa wĩka ata, athasya, kove ĩkanisa tha ũtavany'a ũvoo. Ona ndaĩma. Yani imagine seriously. Ona ndaĩthya mbũi. Are we together? Ndio maana most unemployed people, na tumeongea kuhusu story ya unemployment. Most unemployed people tend to be depressed. Are we together? Na pia another psychological thing ni extraversion. Mtu extrovert ni mtu active. Are we together? Na nimeona watu wa Mkalala, si Mkalala, Kariobangi. Hapa nyinyi ni ma extrovert tupu. Extrovert, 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 extrovert. Kwanza vile kwaya imedance hapa. Nashangaa, hey, come on. Ni kama mumeongela mumu. Kama huyu jamaa.
Huyu jamaa huyu nimesema, Mungu naomba suruali yake isitembuke. Seriously. Kwa sababu my friend, vile anajitupa. That is extrovert behavior. Are we together? Lakini ma introverts, maana wanakaa peke ya Elijah, 3 years alone is an introvert. The more introvert you are, the more likely you are to be depressed. Are we together? And all of this Elijah was. But anyway, symptoms. Ambia mwenzako symptoms. Simwambie symptoms. Symptom ya kwanza ya depression is flight. They run. Verse 3, the Bible says, naye alipoona hayo, aliondoka. Tumesema nduthi. Si ndio? Tekete, teketeke. Aliomoka. Akaenda ahifadhi roho ya nani? Roho yake. Na alipofika Beersheba, akaacha mtumishi wake hapo, na zaidi ya hayo akaendelea kwenda jangwani for a full day. Full what? Day. Yi? Na alipokula chakula ya kwanza, na akakula ya two, akaambiwa safari ni mrefu. For 14 days. Just go. Going, going, gone. When people are running away, they are avoiding their situation of stress. Are we together? Some people even run socially. Kama vile aliambia ule mtumishi, "Baki hapa Beersheba, mimi niende." Wanajikata na watu. Akae peke yake. You may not be depressed, but you can see mtu amejikata. Shangaa, huyu mbona amejikata hivyo? Alikuwa anaimba kwaya, sasa amenyamaza. Na ameketi kule kwa kona. Ili service ikiisha, yeye ni yeye wa kwanza wa kutoka. Nduthi. Alikuwa praise team. Sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa wapi, na siku hizi amepotea. Amekwisha potea. Amekwisha potea. Apotea mtoto mzuri wa kunywa chang'aa. Are we together? What a wonderful song. Are we together? Kuna wengi wanakimbia mentally, they can sleep, we talk about it just now, and also kukunywa pombe na kutumia bangi. Wengine wanazichanganya ili wakuwe wamelewa maradufu. Pombe, anaongeza muguka, anaongeza bangi, ili ajisikie yuko malui ni full. Without reminder. Ndekwenda decimal place. Enda aire. Full. Hataki enda half. Full. That is running away. Are we together? Na wengine, they run away, ultimately they kill themselves. That is really running away. Read verse 4 with me. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, broom tree, akajiombea roho yake afe, akisema, "Yatosha sasa, Ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko babu zangu." Hapo kuna mbili. Ya kwanza ni negative thoughts. Are we together? It's funny. On your own time, read verse 10 and 14. Anasema, "Watu wa Israeli wamevunja agano yako, wamezivunjavunja madhabahu yako, na ni mimi pekee nimebaki." Alafu tunaambiwa verse 18, Mungu anamwambia palikuwa na 7,000 others. Kumbe hauko peke yako. Kumbe mko wengi hivyo. Lakini when you are depressed, you only think about yourself and your problems. I am the only one left in this family. Daddy, wherever you are. Are we together? You think you are the only one left.
Mimi husikia radio. Are we together? So, hii inaitwa negative thoughts. Kuna wengine wana despair. Despair ina describe as the absence of hope. Kill me. I am tired. Take me. Hana hope. Si ni sawa? And pia number 5 inaitwa suicidal ideation. Wanafikiria mafikira ya kufa. Thinking of how to kill themselves. And people do. Fortunately for you, the way you are extroverts, kitambo mufike hapo, I don't know what it will take. But you live among people who are going through these experiences. Are we together? Ukiona mtu amekaa peke yake, tujiulize anafikiria nini? Ukiona anakunywa kunywa na anajifungia kule kwake, kuna maswali, anafikiria nini? Are we together? And then also, wana shida za kulala. Tunaambiwa verse 5. Verse 5 ni funny. The Bible says, "Naye akajinyosha, akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa." 5 ni ile amesema, "Mungu sasa nichukue." Na akalala. By the way, alikuwa amelala ili akufe. Are we together? Now take me, O Lord. Kuna Mkorea fulani alikuja kitambo kidogo atest gari yake kama inaweza fanya vizuri in Kenyan roads. Na kwa bahati mbaya alipouliza, "Kuna mechanic wa kunisaidia?" Akaambiwa, "Ndio, chukua Mutiso." Akachukua Mutiso. Mutiso pale Mombasa Road, kabla ile expressway ikuje, ilikuwa na mapothole nyingi. Na palikuwa na mabasi nyingi na matatu nyingi. Mutiso. Hey, wa, wa. Ukapata yule Mkorea, kuna vile amejishikilia kwa kiti, maana hajawahi ona hivi. Yaani Mutiso alipita kwa pavement, akaruka sijui matatu, akaruka gari, akaponyokea katikati ya watu, na walipofika kule mwisho, yule Mkorea akisweat, akamuuliza, "Mutiso, what happens when you have an accident?" Mutiso akamwambia, "You die." Ndio maana inasemekana ile gari huitwa Hyundai. Hii imepita wasee. Are we together? Kuna shida za kulala. So some who are depressed, they sleep a lot. Some who are depressed, they don't sleep at all. Sababu ni kufikiria. Na hizo mathoughts haziishi, zinabaki kwa akili. Na akilala ni kuchoka amechoka. Lakini bado akiamka after 2 hours, yale mawazo yanarudi. Wengine ni shida ya kukula. Some people who are, aliambiwa na malaika, "Amka ukule." Wengine shida ya kukula ni when they are depressed. Almost 80% of all depressed cases, they don't eat. And they have stomach problems. Wanakuwa na indigestion, wanakuwa na kuendesha, wanakuwa na maheartburn. Lakini niko na heartburn hapa. Wanakuwa ni depression. Wengine kama hao wanakuwa na strange pains and aches. Naumwa na kichwa. Imeenda ikapimwa. Vasita, ũwau wamanthwa, walea kuoneka. Mara nyingi ni depression. Are we together? Zaidi ya hayo, wanakuwa na mania. Unajua, a manic episode is an episode of extreme excitement. Are we together? Extreme excitement. So, ebu, for example, from a psychologist perspective, ebu interpret Elijah. Ebu interpret Elijah from a psychologist perspective. Amejificha pahali for 3 years akiwa pekee. Amejitokelezea, ameua watu 400. Amekimbia siku mbili kwa wilderness. Ameongezea zingine 40. Huyu ana shida. Wewe kama Mkristo utasema ni imani.
Asifiwe Yesu. Ainuliwe Yesu. Funga mpaka Mungu ajibu. Lakini from a doctor's perspective, hapa kuna problem. Excitement ya ajabu. Ameosha nyumba, huchukua siku 7 kuosha, na siku moja. Ameimba praise, ameimba choir, na sio kawaida, amejitokelezea out of nowhere. Amedance nyimbo 10. Na hajawahi fanya hii. Ameosha church, ameshikilia Sunday, hata amekuja nzamani yaka na timu twaye. Athũkũme wĩa wao wa Ngai. My friend, kuna issues. Are you together? So how do we deal with depression? Simplest. Na Mungu ametusaidia. Jambo la kwanza ni kuhamasisha watu. Tell your neighbor, "Si umesikia?" Si umwambie, si umpoint, si umpoint. Na kama unamwogopa, point vile mtoto wangu pointianga watu. Mwambie neighbor. Mwambie neighbor. Si umesikia? Hapa kuna problem. Number two, jielewe. Sasa umeanza kujielewa? Si ni sawa? Umeanza kuelewa kuna circumstances zinaweza kukuforce ufanye vitu ajabu. Unemployed, hebu watch yourself. You are fired, hebu jiwatch. Umekuwa na life event, hebu watch yourself. And when these things happen to the people you know, you need to ũkĩlya aerial. Ũkĩlya nini? Aerial. Aanze kuangaliwa na kuchunguzwa ili asaidike. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Jielewe, confront your issues. Kama uko na trauma, kama uko na triggers, please, the Bible says, confess your sins to one another. Hebu meet na pastor, mwambie, "Pastor, nina kĩndũ kĩngĩ na there's something stepping me." Talk with the pastor. The more it comes out, the more you demystify your problem. It is big to you, maana hujaiongea. Lakini talk it out with the people. Kuna mwanamke, the wife of one of my cousins, walizaa mtoto kiziwi kitambo kiasi. Ukapata sababu ya aibu, mtu huyo hawamtoleshi nje. Hawamtoi nje kwa sababu ya aibu. Until when it was now hakuna otherwise isipokuwa kumpeleka shule. Akatambua, kumbe kuna viziwi wengi hivi. Hawako peke yao. Talk it out. Talk your problems out. Ambia mwenzako usinyamazie. Mwambie asinyamazie. Kwa mũkũlye ũvindisye chao. Please talk. Praise the Lord. Hallelujah. Na kama huna mtu wa kuongea, enda mbele ya Mungu umwambie yote. Usiseme, "I don't know how to pray." Mwambie yo. And God will really help you. Insofar as your psychology is concerned, wanawake generally seek security. Let me tell you, women, men cannot give you security. You can only have security in Jesus Christ. Ukitegemea hawa wanaume, hautawesmek. Hautawes nini? Hautawesmek. Are we together? Tegemeo ni ye?
Yes.
Kimbilio ni ye? If you do not believe, even standing you will not stand. Praise the Lord. Wale wako jobless, the Bible does not say if you do not earn money, you shall not eat. The Bible says if you will not work. Kwa hivyo si lazima uajiriwe. Kama una place unaweza kula na unaweza lala, umalũka nza ũkeke ũndũ wa mana. Tinda na mbesa ila itinda pau hoteleni na wĩthambya mĩio mana. Ĩka o kĩndũ, give yourself something worth living for. Hapa nje nikikuja palikuwa na makaratasi nyingi kwa hii edge. Sasa mũthenya ũmwe na mabeste maku mathangũ asu onthe mũmbanye na mwĩvĩvya. Do something. Usitinde nini? Usitinde nini? Praise the Lord.
Na kama uko hapo mtu introvert, ingia kwaya mcheke na mdance. Baada ya hiyo tizi, my friend, ukifika nyumbani, depression imekuogopa, iko mbali sana. Praise the Lord. That is the best way to deal with depression. However, if you meet someone depressed, do not begin by misdiagnosing. I know you are aware of a friend of ours alifiwa na mwana na mjukuu. Si mulisikia? Mimi ni pastor pande hizo za Mkalala. And I was very sad. Wakamba. Wakamba. Na mushene. Hey, come on. Yaani zile stori zilitembea hapo. Majini, manjitu, na manyoka. Ini si andũ mome ova. Na andũ mavanda syĩndũ, na Wakamba na kucreate na mavitu za akili, mascenario, tena maprotestant. Hey. Yaani kucreate story, sisi ni wanoma. Ai, ai, ai. Ambia mwenzako noma noma. Hii mushene yu pastor. Wakamba wana gift. Hiyo ni gift kweli, bila uongo. And yet, ĩvindanĩ yu yonthe tũneena mũshene, ũ mama ndwaathi kũmwona wĩkale nake nthĩ ũmũkiakisye. It's very unfortunate. Are we together? Praise the Lord. Katika hayo maongezi, people haven't thought that the problem might have been depression. Ni mashetani, ko maimũ nĩmaingĩvie. Makathela ĩndĩ ke, come on. Ngai nĩwe ũtũtethya. So you meet someone like that, the best thing you can do, don't allow them to isolate themselves. Ukiona mtu amefiwa ama amekuwa na life event, enda uongee na yeye. Involve yourself in their life. Watu wa kwaya ni mmoja wenu, mtembeleeni. Msiende kukula, bebeni maziwa, mkajipikie mkule na yeye. Asifiwe Yesu Kristo. Those things are important. Alivunjika mguu kwa road accident. Tembelea mtu. Are we together? Hata but then some people get depressed waking'olewa meno. Imagine. My dear teeth, thou hast left me. Na nakuwa depressed. Oh, me and mapengo yangu. Please, what you have right here is God's answer to our problems. You have one another. Let me tell you, kuna kitu hutuharibu sana. Hii ya kusema Jesus Christ is my personal savior si kizuri. I agree, you believed personally, but you became a member of a family. The family of believers. The body of Christ. Praise the Lord. You are not meant to be alone. You are meant to belong. So tusaidiane, tuinuane, fanyeni follow up, mpigianeni simu. Ĩndĩ kwa wangu ni simu, nĩkĩ si nimeangukia za bure? Piga simu uongee na watu. Praise the Lord. Ĩndĩ nĩmũkwĩw'a? Nĩmũkwĩw'a? I want us to pray with each other. Kũtũngame. Nĩkwatya ndũile kĩvĩla kĩmwe na mũndũ ũtamwendete, ti w'o? So look at your friend. Muulize, "Do you hate me?" Kwa mũkũlye, "Do you hate me?" Hallelujah. Si muulize, "Unanichukia wewe?" The most important lesson is we have one another. Hallelujah. Tushikane mikono kila mtu hapo tu chini. Don't be alone. Shikana mkono na mtu. Isipokuwa labda keyboard player. Shikana mkono na mtu. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Oh, alipo Yesu, Kabisa. Finya atambue hayuko peke yake. Praise the Lord. Father, in the name of Jesus, restore our fellowship, enrich our fellowship, increase love in our fellowship, increase compassion in our fellowship, increase your grace in our fellowship, and use us as a helper to enable each other, to lift each other, to support each other. Show us how to sustain our fellowships, how to sustain our friendships, how to sustain our fellowship of brothers in this church. Father, give us a heart of love for one another. Tupatie moyo wa kweli wa kupendana, wa kufuatilia kila mtu na mwenzake. Fanya follow up, mighty and everlasting God. Nafika hapo, wale ambao wamekwazana, Bwana wasamehe, na naombea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Lift them and sustain them and bless them. Bless this fellowship. Bless this church. Teach them to sing to one another songs, hymns and spiritual songs. Mungu, wasiachane, lakini watembee kwa pamoja kama unavyotembea na sisi, Bwana wa mabwana. Tupatie moyo wa uvumilivu, tupatie moyo wa upendo, na katika njia hii tunajua tutakuwa na victory over the work of Satan. In the Bible umesema we have been built together to become one house of the Lord, and in that house you dwell through your spirit. Make us your true temple, one stone upon another. Pasiachwe mtu nyuma. Help us, teach us, and show us how to truly love one another. Na upungufu wetu Bwana utusamehe. Mungu wa rehema na upendo, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. Hallelujah. May God bless you. Nilitumwa na Pastor Ngumbao. Mnamjua Ngumbao? Akasema niwasalimie. Praise the Lord. Na muonewe neema ya Mungu. Thank you, Pastor.
Wewe ni Mungu na